Asubuhi mapema Agosti 24, hapa ni kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans ambapo Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Hivi sasa ni mapema asubuhi kabla ya kwenda kushuhudia uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Yanga ambapo taanza kuanzia majira yale ya saa 6, na wenyewe wanasema kwamba wanazindua alafu wanaanza kuziuza, kwa maana ya tu kwamba tunazindua alafu tunakwenda kuziuza. Sisi Mpenja TV hatuna baya, tumefika hapa kwa ajili ya kuona namna ambavyo yanakwenda. Lakini pia ni kuhabarisha hiki ndicho kinachoendelea hapa, ama hivi ndivyo hali ilivyo mapema asubuhi ya leo kabla ya kwenda kushuhudia uzinduzi huo wa jezi mpya za klabu ya Young Africans. Wananchi wapo hapa baadhi tayari wakiwa wamekwisha kufika, ikiwa ni mapema sana, na sisi tumefika hapa ili kuona wananchi wote namna ambavyo wanafika kwa ajili ya kuendelea kununua jezi hizo. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Simba la Mikeka. Hapa ninamzungumzia Leon Bet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Unaweza kuweka mkeka wako kupitia tovuti ya www.leonbet.co.tz. Weka mkeka wako hapo ili uondoke na pesa za kutosha, lakini pia upo mkwanja wa anniversary. Ukishinda pesa, Baraka Mpenja atakuongezea pesa nyingine ukitembelea ile promo code ya 444 ama 444 na uondoke na pesa zako kutoka Simba la Mikeka Leon Bet, ambalo anakuambia ni chimbo la washindi. Mwanamichezo, hivi ndivyo hali ilivyo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, kama ambavyo unashuhudia, na sisi mapema kabisa tumefika hapa na tunakuonyesha namna ambavyo mambo yanakwenda kabla ya jezi hizo za klabu ya Young Africans kuweza kuzinduliwa. Na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga mwenyewe anakuambia sio jezi, huu ni mtoko wa taifa, kwa maana ya kwamba jezi hizo kwa vile ambavyo ameeleza, popote unaweza kufika nazo, unaweza kwenda kufanya wenyewe, wanakuambia unaweza kwenda nazo sehemu za starehe, wengine sehemu zile za kazini unaweza kwenda nazo, na wanafika mbali zaidi, wanakuambia mtoko huu unaweza pia hata kufanya ikawa ni moja ya sehemu za kwenda kutolea mahari. Yaani ukivaa huu mtoko wa klabu ya Young Africans na ukaenda kutolea mahari, basi moja kwa moja ombi lako litakuwa limekubaliwa. Basi sisi tuko hapa mwanamichezo na tutakujuza mengi ambayo yanaendelea. Wananchi wakiwa wanaendelea kufika hapa, tutakuonyesha pia kile ambacho kinaendelea kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, jengo hilo hapo mbele. Mapema kweli kweli, nikitazama saa yangu ni majira ya saa 2 asubuhi na jezi zinazinduliwa saa 6 na leo ni Jumapili, hivyo basi tutapata nafasi ya kuona wananchi wakiwa wanaendelea kufika hapa. Uzuri ni kwamba wananchi wapo, sio kama hawapo. Bana ndugu yangu, tupate wasaa kuweka maneno mawili matatu hapa. Bila shaka unazisubiri jezi.
Ndio nazisubiri jezi. Nasubiri.
Tusimame tupate view ya huku nyuma. Bila shaka unazisubiri jezi.
Ndio nasubiria jezi kwa hamu sana.
Umefika saa ngapi hapa?
Sasa hivi nimefika kama nusu saa hivi, nimefika kama saa 1 kasoro hivi. Ndio.
Unatokea wapi?
Natokea Tegeta.
We, yani nyumbani umeamka saa ngapi? Au kulala na kimuemue cha kuja kuiwaje?
Yaani nilivyosikia tu kwamba saa 6 mchana tunazindua jezi. Yaani kwa kweli nimelala nimeshikilia kuku. Walivyopiga mabawa tu. Nimeamka mimi nguu njiani.
Alipofika?
Mabawa tu mabawa anaanza kuika. Tayari nipo njiani.
Unausubiria mtoko?
Nasubiria mtoko kwa kweli.
Hivi kwa namna ambavyo meneja habari na mawasiliano Alikamwe anaeleza, unadhani jezi hizi zitakuwa na ubora kwa kiasi gani?
Jezi za Yanga hazijawahi kuwa chini ya kiwango kwa kweli. Kila msimu tunashukuru, hata designer wetu anatoa jezi safi kabisa. Kwa kweli hilo tunashukuru.
Na umekuja na pesa shilingi ngapi? Unataka jezi ngapi leo hii?
Nataka jezi mbili tu kwanza za kuanzia.
Kabla hujaona rangi, ipi na ipi?
Yaani kabla sijaona jezi yoyote ni ya Yanga ambayo yote iko sawa.
Lakini mbili muhimu ziwe mbili.
Lakini mbili.
Za kwako au na familia?
Hapana, za kwangu mwenyewe mbili. Familia yangu na watoto 4.
Pia wote wanne wanapata jezi.
Watani zenu wanasema kwamba wanawaangalia tu mnavyorukaruka, alafu na wao watakuja kuwaonyesha siku ya Jumatano kwenye uzinduzi wa jezi zao.
Sawa, kila mtu anapambana na hali yake, lakini sisi mwisho wa siku tunasema Yanga itaendelea kuwa ni Yanga. Huyo Simba mwache endelee kuwa na, lakini jezi zetu kwa kweli ni za mtoko.
Acha bwana. Mtoko wa taifa.
Mtoko wa taifa kwa kweli. Ndio.
Lakini mambo ya usajili si unaona yanavyokwenda.
Usajili uko vizuri. Usajili uko vizuri. Yanga tumesajili wachezaji kulingana na mwalimu ambao anahitaji. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli hapo hatuna shaka. Ndio.
Nyota yupi ambaye unasubiri kumuona kwa hamu haswa kwenye mechi ile ya siku ya kilele cha wiki ya mwananchi?
Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ndio naomsubiria kwa hamu sana.
Umuone akiwa na jezi
Akimwaga majalo pale nani katikati. Mohamed Hussein.
kwa sababu ametoka kwa watani zenu au kwa
Hapana, huwa nampenda sana toka akiwa yupo Kagera Sugar. Namfuatilia kwa makini sana.
unamfuatilia na sasa hivi
Yaani leo ilikuwa inaniuma sana namuona yuko upande wa pili.
we na sasa hivi unamuona yuko nyumbani kwenu.
Kabisa. Yuko nyumbani. Yaani hapo ndipo alipokuwa nani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mohamed Hussein fika nyumbani bila shaka.
Kafika nyumbani, kafika nyumbani kwa kweli. Yaani kiu yangu kama kwa, nani nilikuwa na kiu, nimefika kisimani pale.
Sawa, hebu waite wananchi ambao wako nyumbani hivi sasa wafike hapa Jangwani ili waweze kujipatia jezi zao mpya kabisa ama huu mtoko wa taifa ambao tunausubiria.
Mimi nawaambia wananchi waje kwa wingi, wajitokeze. Kwa sababu mpaka ikafike hiyo saa 6 nafikiri hapa pote patakuwa pamefurika, watakuwa wamejaa.
Pamefurika. We.
Wawai mapema sasa hivi. Yaani kama wananiona sasa hizi inabidi wasichelewe.
Chelewe, foleni ikakukuta uko nyuma. Maana foleni ikijaa inaweza ikafika mpaka
Yaani kwa kweli mimi nawasihi wananchi wasogee, wajitokeze kwa wingi na waje wanunue jezi kabisa.
fire. Wajunue jezi. Sawa, mimi nikushukuru sana. Tupate pia maoni ya baba hapa. Bana, uko vizuri?
Niko safi.
Bila shaka unasubiri mtoko wa taifa.
Sahihi sahihi.
Unachukua pisi ngapi hapo?
Zote tatu.
Zote tatu?
Yes.
We.
Sahihi.
Yaani wananchi ninachopenda pesa sio shida zenu.
Hiyo ndo starehe yetu. Kama mwingine anavyopenda labda hela yake anatumia kwa starehe fulani, basi mimi binafsi starehe yangu kununua jezi.
Kununua jezi. Na kwa hiyo hapo jezi tatu pesa ngapi hapo mama?
Yes. 45 mara tatu. Zaidi ya 100,000.
We.
Kama inakaribia 150,000.
Na hiyo ni kwa ajili yako tu au kwa ajili ya familia pia, labda wife, watoto?
Ni za kwangu.
Pale nyumbani uwapelekee.
Ni za kwangu. Atakayetaka kushare atavaa, lakini ni za kwangu.
Hebu tupe picha namna ambavyo una utathmini mtoko huu wa taifa kabla ya kuweza kuzinduliwa hapo baadaye.
Naamini zitakuwa ni jezi bora zenye quality nzuri kuliko jezi za msimu uliopita. Japokuwa hatujaziona, lakini naamini zitakuwa bora kwa sababu nakumbuka jezi za msimu uliopita tulinunua jezi za nyumbani tulinunua kwa 40,000 kama sijakosea. Za kimataifa tulinunua kwa 50,000. Sasa hizi hapa ni 45, ina maana zimeongezeka thamani. Kwa hiyo najua hata ile ubora wake utakuwa umeongezeka.
Ongezeka.
Yeah.
Sawa, waite wale wananchi ambao wako nyumbani wafike hapa kwa ajili ya kujichukulia mtoko wao wa taifa.
Tunawakaribisha wananchi wenzetu. Sisi tupo tayari hapa tunasubiria huo mtoko wa taifa, basi nao wafike mapema pia.
Asante sana.
Asante.
Bana mwana michezo, hivi ndivyo mambo yanavyoendelea hapa. Foleni bado haipo, lakini wananchi wanasubiri muda wa hizi waende kuweka pale foleni na kujichukulia mtoko wao kuanzia majira yale ya saa 6 kamili mchana. Mimi naitwa Latifa Anafi, Mpenja TV, tuko hapa tayari kwa ajili ya kuhabarisha kile ambacho kinaendelea kabla na baada ya uzinduzi. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Beverage, kampuni bora kabisa ya vinywaji ambayo hivi sasa imekuletea kinywaji bora kabisa cha GSM Lemon Pop kwa ajili ya kukamilisha chakula chako, iwe cha asubuhi, mchana ama jioni. Tupate nafasi sasa ya kwenda huko.